Halo, umekatika Pastor?
I welcome your contribution here to listen to the Spirit of God. So let somebody read. Inasikika?
Ulikuwa unakatika. Ulikuwa unakatika kidogo.
Unanisikia?
Ulikuwa unakatika kidogo.
Inasikika?
You were breaking a little. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Naona ametoka. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Sorry, nilitoka kidogo, nilipata emergency call. Yeah, tunaweza tukaendelea. Tusome ile Mathayo 10 kuanzia 11. Kama kuna mtu anaweza kutusomea tutashukuru.
Nisome kwa Kiingereza.
Yeah, mimi naona ni sawa tu set.
Kuna mtu aelewi Kiingereza?
Unasoma tafsiri gani dada?
King James.
King James. Okay.
Nasoma Matthew chapter 10 from verse 11. And into whatsoever city or town you shall enter, enquire in it is worthy. Oh, sorry, enquire who in it is worthy, and there abide till you go thence. And when you come into an house, salute it. And if the house be worthy, let your peace come upon it. But if it be not worthy, let your peace return to you. And whosoever shall not receive you, nor hear your words, when ye depart out of that house or city, shake off the dust of your feet. Verily I say unto you, it shall be more tolerable for the land of Sodom and Gomorrah in the day of judgment than for that city. Behold, I send you forth as sheep in the midst of wolves. Be ye therefore wise as serpents and harmless as doves. But beware of men, for they will deliver you up to the councils, and they will scourge you in their synagogues. And you shall be brought before governors and kings for my sake, for a testimony against them and the Gentiles. But when they deliver you up, take no thought how or what ye shall speak, for it shall be given you in that same hour what ye shall speak. For it is not ye that speak, but the Spirit of your Father which speaketh in you. And the brother shall deliver up the brother to death, and the father the child, and the children shall rise up against their parents, and cause them to be put to death. And ye shall be hated of all men for my name's sake. But he that endureth to the end shall be saved. But when they persecute you in this city, flee ye into another. For verily I say unto you, you shall not have gone over the cities of Israel till the Son of Man be come. The disciple is not above his master, nor the servant above his Lord. It is enough for the disciple that he be as his master, and the servant as his Lord. If they have called the master of the house Beelzebub, how much more shall they call them of his household? Fear them not, therefore, for there is nothing covered that shall not be revealed, and hid that shall not be known. What I tell you in darkness, that speak ye in light, and what ye hear in the ear, that preach ye upon the housetops. And fear not them which kill the body, but are not able to kill the soul. But rather fear him which is able to destroy both soul and body in hell. Are not two sparrows sold for a farthing? And one of them shall not fall on the ground without your Father. But the very hairs of your head are all numbered. Fear ye not therefore, ye are of more value than many sparrows. Whosoever therefore shall confess me before men, him will I confess also before my Father which is in heaven. But whosoever shall deny me before men, him will I also deny before my Father which is in heaven.
Think not that I am come to send peace on earth. I come not to send peace, but a sword. For I am come to set a man at a variance against his father, and the daughter against her mother, and the daughter-in-law against her mother-in-law. And a man's foes shall be they of his own household. He that loveth father or mother more than me is not worthy of me. And he that loveth son or daughter more than me is not worthy of me. And he that taketh not his cross and followeth after me is not worthy of me. He that findeth his life shall lose it. And he that loseth his life for my sake shall find it. He that receiveth you receiveth me, and he that receiveth me receiveth him that sent me. He that receiveth a prophet in the name of a prophet shall receive a prophet's reward. And he that receiveth a righteous man in the name of a righteous man shall receive a righteous man's reward. Mpaka 40 na ngapi? Na moja.
Malizia. Ndio mpaka 41. Amen.
Endelee.
Si umeshafika mwisho?
41.
Ya uko 42 ya?
Samahani, and whosoever shall give to drink unto one of these little ones a cup of cold water, only in the name of a disciple, verily, I say unto you, he shall in no wise lose his reward.
Is the Lord.
That's our reading.
Hallelujah. Oh, powerful words. I believe kila mmoja amesoma hii sura ya 10 kwa sababu ndio maana nikaituma tangu jana ili watu waweze kusoma na kuinani na kuisoma na kuitafakari. Natumaini kwa hiyo wengi mmeisoma na nini, kwa hiyo hata wengine labda mna maswali au nikiuliza maswali yatajibiwa. Amen. Yeah, I believe that the participation leo itakuwa ni nzuri zaidi. Amina. Yeah. Mchungaji Kedi unasema huko network yako sio nzuri sana. Tutaitest.
Ndio inasumbua kidogo, inasumbua sana.
Nilikuona kuna kipindi kweli ulikuwa una break kabisa. Yeah. Pole. Wakati ule nilitoka nilipata emergency simu kutoka kwa wazee wangu huko Afrika. Kwa hiyo ilibidi niipokee. Amen. Yeah. So kwa hiyo tukiangalia hapa anasema 11 anasema hivi, na mji wowote ule au kijiji chochote mtakachoingia, tafuteni ni nani humo aliye mwaminifu, mkae kwake hata mtakapotoka. Hapa alikuwa anamaanisha nini? Au mtu utajuaje huyu mtu ni mwaminifu mkae huko? Ya, unajua kama tunavyojua tulikuwa tunafuatilia hii habari hii ya Mathayo 10 ambapo Yesu alikuwa akawaita wanafunzi wake disciple, ambao disciple kama nyinyi mnaojifunza, akawaambia waenende ulimwenguni, waende wakafanya waende huko katika nani Yudea na nyumba za Israeli, waende kuhubiri. Na akawatuma na akawapa mamlaka, akawapa hizo mission, watu wafanye nini na nini. Lakini haya ni moja wapo ya maagizo alikuwa anaendelea kuwapa. Sasa anavyoambia kwamba hebu nendeni huko, nendeni huko, anasema na mji wote mtakaoingia, tafuteni ni nani humo aliye mwaminifu, mkae kwake. Yaani hapo tujiulize, mtu mwaminifu ni nani na kwa nini ukae kwa mtu mwaminifu? Yaani kuna umuhimu gani wa kukaa kwa mtu mwaminifu au kumjua mtu yani wa hivyo, au utamjuaje? Kama je kuna mtu anaweza kutusaidia? Wateule, wanafunzi wa Yesu. Yeah, naona Evelyn uko tayari.
Nataka nijaribu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naanza tu kwa kusoma na urudie tu huo mstari unasema, when you come to a town or village, go in and look for someone who is willing to welcome you and stay with him until you leave that place. Hiyo ni good news. Utamjuaje mtu mwaminifu au ni nini? Kwa jinsi nilivyoelewa, yani kama Yesu anawapa instruction za our 12 disciples kwenda kuongea kuspeak ufalme wa mbinguni unakaribia. Sasa ni instruction kwamba wanaenda kuongea neno la Mungu, kuwapa neno la Mungu, lakini watakapokwenda waende kwa mtu ambaye unamuona ana nia ya kusikiliza neno la Mungu. Ni kwamba anakuweka kwamba yani anakupa ile kwamba anataka kusikia. Unajua kuna iko hivi, labda kwa mimi nikitoa tu mfano wa tunayoyapitia sasa hivi, unaweza ukataka kumwambia mtu neno la Mungu, niambie Yesu ni Mungu. Yaani huyo mtu kuna mwingine anaweza akakujibu vibaya tu akakwambia Yesu sio Mungu. Yaani kakwambia hivyo, unajua hivyo. Yaani tayari mtu akishakwambia Yesu sio Mungu, tayari huyo ni wa shetani. Maana hata nadhani Biblia imesema mtu yote anayekataa kwamba Yesu sio Mungu, huyo ni wa shetani. Kwa hiyo unakuta hivyo, lakini unakuta kuna mwingine, yani ukianza kumwambia hivi na habari za ufalme wa mbinguni, Yesu ni Mungu, unatakiwa ujitakase, hivyo unachokifanya sio kizuri, anakuwa yuko interested kukusikiliza, anasema kwa kweli mimi mambo ya Mungu sijui, lakini ningependa kujua kidogo, siwezi kufanya labda maamuzi sasa hivi, lakini ngoja nikusikilize.
Mpinga Kristo.
Kwa hiyo anakupa room ya kukusikiliza. Kwa hiyo unaona kabisa huyu ana nia ya kutaka kukusikiliza. Kwa hiyo nauweka. Naweza nikachukua mfano pia, kuna yule prostitute, sijui wale watumishi wa Mungu waliotumwa kwenda kuspy. Kuna yule prostitute alikuwa willing, maana alishasikia huyo Mungu wa Israel. Kwa hiyo aliposikia nyinyi hao wamekuja wanataka kuspy, aliwaweka wale walipata, walikaribishwa kabisa na wakahifadhiwa, na kweli ile nyumba ikabarikiwa.
Yes.
Maana hapa amesema mtu atakaye kukaribisha, sema peace iwe katika hiyo familia. Na yule kweli yule sijui nani jina nimemsahau,
Yule mwanamke Rahabu. Rahabu.
Rahabu, yes. Kweli na ile nyumba ilibarikiwa na ikawa ina amani, na kweli walisalimika katika watu wote ambao mji ulikuwa unataka kuteketezwa. Kwa hiyo ndo nadhani Yesu ndo alikuwa anawapa hizo instruction, kwa sababu ukaenda sehemu ambayo wanamkana Yesu, unajua Yesu anajua akwambia pukuta nani, ondoka, kwa sababu ukisema ngoja ning'ang'ane, hawa wanasema wamjui, hawataki kumjua Yesu sio mwana wa Mungu, ngoja ning'ang'ane niwaelekeze, wanaweza kukutia wewe kwenye hasira, kwa sababu wale watu watakuwa na lugha ya arguments, watakuwa wana vitu vya kunani. Kwa hiyo hata wewe ile imani yako utajikuta wewe unabishana instead ya wewe kuwafundisha, unaanza kubishana, unaanza kudefend. Sasa Yesu anatufundisha kabisa, sema neno la Mungu, you are not welcome, you are not welcome, they are not worthy of your presence of God there. Kwa sababu pale Yesu yeye aliwapa majukumu, wanaenda kumpresent yeye. If they are not welcome, they are not worthy, go. Somebody is welcome, yani yuko poor in ku understand but willing to understand, welcome that person, go into that person ili aweze kusikiliza, ili aweze kupata na Mungu, na muachie amani ya Mungu awe nayo. Basi ndio nilivyoelewa hivyo. Amen.
Amen, amen, amen. Barikiwe sana. Alafu nilivyoona kwamba lile swali ambalo nilikuwa naliuliza katika hizi Biblia zingine haisemi hivyo, ila katika Biblia yako ndio imetafsiri kabisa kile kitu ambacho nilikuwa nakiulizia, yeah, kwamba the one who is willing. Alafu hii nyingine, ile nyingine inasema the one who is worthy and faithful. Kwa hiyo ina maana mtu ambaye yuko willing kuwakaribisha. Kwa hiyo ina maana yake ni kwamba sio kuforce watu, hatuforce watu.
No, yes.
Yeah, amen. Okay. Niliona kuna dada mmoja alinyosha mkono, dada Millicent. Karibu. Barikiwe sana Evelyn, dada Evelyn. Sister Millicent.
Nitaongezea tu kidogo juu ya yale amesema.
Amen. Karibu kabisa. Wewe changanya lugha zote, ukiweza Kizungu weka tu.
Okay. Kwa upande wangu kwa uaminifu ni kwamba walikuwa wamejitolea wao wenyewe binafsi kuifanya kazi ya Bwana bila hata kufuatiliwa ili wafanye venye ipasavyo. Waliichukua kama ni jukumu yao, ni part of them. Hawahitaji mtu wowote kuwafuata nyuma ili wafanye venye waliambiwa. Juu waliambiwa wafanye chote, yani kila kitu venye walifundishwa waweke pale. Sasa wangehitaji mtu wowote kuwafuata kwamba wamefanya venye waliambiwa. Ni hayo tu.
Ya, na swali langu niliuliza kwamba waliambiwa hivi wanapokwenda katika ule mji waende kwa mtu ambaye who is worthy, ndo waende wakakae naye. Umeona? Ehe. So ndo nilikuwa nimeuliza kwamba number 11 hapa inasema whenever you enter a city or a village, search for a worthy person and stay in his home until you leave town. Yeah, ndo nikasema hivi worthy person kwingine kwenye Biblia ninayosoma ni inaitwa Life Application Bible. Nikisoma kwenye NIV inasema it's somebody who is faithful. Yeah, and Biblia nyingine hiyo amesema who is willing. Ndio kwa hiyo naweza nikasema hivi, ndio nilikuwa nimeuliza kwamba kwa nini alikuwa anasema hivyo na kuna umuhimu gani wa kutafuta watu wa namna hiyo, na pia kitu kingine kwamba tutamjuaje huyo mtu kwamba huyo mtu yuko willing au huyo mtu I mean, ni faithful au is worthy for wao kukaa mahali hapo. So yeah. Amen. Yeah, asante kwa mchango wako. Naona kuna mkono mwingine huku, dada Walaki, karibu sana. Mwalimu Sibu nakuona unatusikiliza kwenye Facebook.
Amina.
Tunakusubiri huko, karibu sana. Amina, karibu dada Walaki.
Amina, mi nataka tu niongezee, si hata kuongezea, kama tu vile dada Evelyn amesema, ni kweli kabisa, kwa sababu imenikumbusha kwamba pia namna ya kujua, sisi tunaweza wajua vipi mtu ni faithful tukikaa ndani ya Yesu. Kwa hiyo roho yake atakuwa ndani yetu na yeye atatuelekeza, kwa sababu wengi pia, kwa sababu hapa pia tunaona wamepewa onyo kwamba wanatumwa kwenye to the wolves, lakini wamevaa vazi la kondoo. Kwa hiyo onyo ile Yesu alitoa sio tu aseme tu mafumbo, kulikuwa na sababu, wasidanganyike. Sasa nakumbuka Mungu alivyomtembelea Abraham, alisema alivyoona wanaume watatu alikimbia kuwakaribisha, yeye ndiye alikimbia na akawaplead, akawaambia tafadhali, hata ingieni tu ni muoshe miguu muweze kupumzika. Kama hivyo dada Evelyn alisema, yani alijitoa, he was willing to welcome them. Abraham ndio alikimbia akawakaribisha kwake. Tena nikakumbuka Rutu na yeye pia, malaika walivyotumwa Sodom na Gomora, tena wale walikataa, walimwambia pana, tuwezi kuingia kwako. Akawambia please, if you find favor worth in me. Yani alijitoa ule na hiyo mfano amepea huo kahaba pia ni kweli, hata kama kahaba tunajua kweli kahaba mbele za Mwenyezi Mungu haikubaliki, lakini because she offered, yani kama it's a way of repentance, nilikiona hivyo, yani umekubali, you have accepted the good news. Sasa hiyo ndivyo tu nimekumbuka vizuri kwamba hivyo alivyosema ni ukweli kwamba ukijitoa mwenyewe, you are willing, kwa sababu wao wote, kwa sababu Abraham alikuwa faithful, lakini tunamwona yeye akimkaribisha Mungu kwake, na Rutu pia na pia lakini aliwakaribisha akamwambia come and dwell in my house tonight.
Amen.
Ni hicho tu.
Amina. Hapa kuna Mama Bishop kutoka Mwanza, Mama Bishop Remi anasema mtu mwaminifu utamtambua kwa matunda yake. Amen. Amen. Barikiwe sana Mama Bishop kutoka Mwanza. Yes, asante sana dada Walaki. Yeah, powerful kabisa. Yeah, utayari. Willingness. Na pia vile naona hata dada Evelini alisema vile vile kuna faida, kuna baraka. Yeah, na ambazo tunaziona kule mwishoni mwishoni huku kwenye 40 na, si ndio? Amen. Amen. Lakini kuna sehemu moja tu ambayo nilikuwa nataka nikuulize tena Walaki.
Je, kuna umuhimu gani hivi, sijui umeijibu hiyo, kuna umuhimu gani kwamba kwa nini tumfuate mtu ambaye tayari yuko hivyo?
Kuna umuhimu kwa sababu kwa mfano hapa tunaona hao walipewa instructions. Kwa hiyo ni vizuri kumfuata mtu ambaye ni mwaminifu, kwa sababu tayari mtu ambaye ni mwaminifu kwenye mambo ya Mungu ni kusema kwamba ana roho ya Mungu. Kwa hiyo ni kama tu vile tulisema kama mwanzoni, where two or three are gathered in the same name of Jesus, tunaambiwa presence yake ipo. So kwa hiyo kwa mfano sasa pale, kwa mfano hapa tunaona wamepewa mission ya wakaponye watu, wakatoe mapepo, yani wamepewa kabisa ministry, sasa go and do it. Alafu sasa wakienda kujichanganya, unajua kwenda kati yao sio vibaya, lakini usiwe you can be among them but not one of them.
Uh-huh. You can be what?
Sasa you can be among them but not one of them. Unaweza kuwa kati yao lakini usiwe mmoja wao.
Amen. Sio mmoja wao. Amen. That's powerful, eh?
Kwa sababu hata hao nani walitumwa kule kwa huo kahaba ambaye aliwakaribisha wale walituma it's because she was willing and she knew kwamba hawa hawakukaribisha wale kama samani, kama clients, aliwakaribisha kama watumishi wa Mungu. Na ndio hiyo ilimfanya akaokoa. Lakini kama angeenda kufanya uhuni, basi ingekuwa mwisho wake. Kwa hiyo sasa sisi kwa mfano ni muhimu kuwa with the same mind, the same spirit, the same, kwa sababu tunaambiwa one spirit, one Lord, one God. Kwa sababu ukienda kwingine, mtu mwingine ni mwaminifu kwa something else, huwezi, you cannot mix two kingdoms.
Hapo. Hapo hapo.
Na, yeah, it's just the same way, huwezi kila mtu anakuwekelea mkono. Kwa mfano hata ukipika chakula ukaweka mafuta ya mgando, ukaweka mafuta ya kujipaka, ukaweka mafuta nini, sijui hicho chakula kitakuwaje. So it's important tunakuwa na the same like-minded people, na important wako na the same spirit, we have the same Lord with them, the same God with them, the same word with them, the same kingdom.
Yeah.
Yes.
Amen, amen, amen. Kwa hiyo kuna umuhimu, kwa hiyo spirit ina move within the same spirit. Kwa hiyo ina maana ukienda kwenye spirit nyingine kunakuwa kuna upinzani.
Ni ukweli, tunaenda hata Yesu mwenyewe alisema kingdom against itself cannot stand, kwa sababu wao walikuwa wanasema ana ile Beelzebul inaitwa nini, akauliza haiwezekani kwa sababu yeye ana roho wa Mungu.
Roho ya Beelzebul.
Kwa hiyo two masters cannot dwell in one, one has to take over the other. Yeah.
Amen. Amen, amen, amen. Barikiwe sana. Yes. Kuna mwingine anataka kuongezea? Yes. Okay. Yeah, kabla tujaendelea sehemu nyingine, Mchungaji Muli, kama unaweza kuingia, nafikiri network sasa hivi itakuwa imekaa vizuri. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana network na nafikiria imekaa, lakini saa zingine nasumbua kidogo. Mnanisikia? Lakini
Sasa tunakusikia.
mnanisikia?
Ndio.
Ndio, tunakusikia Mungu.
Huku kwetu weather imekuwa mbaya. Jana kulikuwa na tornado, kwa hivyo nafikia network ndio inasumbua. Sasa weather imekuwa huku kuna shida shida kidogo, lakini Mungu ni mwema.
Aha. Amen.
Nafikiria swali lilikuwa la huyu mtu ambaye anaitwa worthy person ama mtu mwaminifu, ndio ilikuwa nauliza mchungaji.
Yeah.
Yeah, discussion ilikuwa na huyu mtu ambaye ni mwaminifu.
Ndio, ndio.
Nafikiria neno la Mungu lituma wanafunzi, kuna neno alitumia na ninataka kuiweka kama foundation ambayo alitumia akasema, freely you have been given, freely you have received, freely give. Kuna principle ya Mungu ambayo Yesu anafundisha wanafunzi wakati anaotuma, anawafundisha wao wenyewe, anawaambia mmepewa bure na nyinyi peaneni bure. Hiyo ndio kanuni ya Mungu ambayo anatumia kuwatuma. Kabla hajatuma, Kuna foundational word ambayo amezungumza na amwambia mmepewa bure na nyinyi pia naye bure. Kwa hivyo kanuni ya Mungu ni kuwa wakati unapokea, kama wewe ni mtu ambaye unaelewa njia za Mungu na wewe unakuwa ni mtu mwaminifu, wewe ukipokea na wewe na lazima upeane. Kuna katika kanuni za Mungu kuna kupokea na kupeana, lakini kama wewe ni mtu wa kupokea na upeani, wewe ufuate maagizo ya Mungu.
Ndio.
Maagizo ya Mungu ni wewe upokee na upeane. Sasa wewe unapokea nini? Wakati wao watu wanaenda kuhubiri, wanaenda kwa watu ambao wataweza kupokea Injili, na wewe ukipokea Injili na mambo mengine ya kumchunga mtumishi wa Mungu, na wewe utaweza kuyatimiza kwa sababu unaelewa kanuni za Mungu. Huyu ni mtumishi wa Mungu, umempokea. Kwa hivyo wakati unapokea mtumishi wa Mungu ni kama umepokea Injili na umempokea Yesu. Kwa hivyo kama kuna hitaji atakuwa nayo, na wewe pia utaishughulikia. Na hiyo ndio kanuni ya Mungu toka mwanzoni. Mwanzo katika kutoka mwanzo, the principle of hospitality ndio ilikuwa kanuni ya Mungu, utendaji wa kazi wa Mungu na binadamu. Kwa hivyo alikuwa anawaambia nendeni kwa watu waaminifu, kwa waaminifu ambao wataelewa foundational message anayowaambia. Wakati mtaenda kwa mtu mwaminifu, ufue watu, ufanye kazi zile, na wewe utakuwa na hitaji, na yeye pia atakulinda, atakupatia chakula, utapata mahali pa kukaa. It is just a common principle ambayo Yesu anasema hii haihitaji mambo mengine. Hii ni kawaida tu ya mtu ambaye anamfahamu Mungu. Wakati unapokea na mtumishi wa Mungu anakuletea na Injili, na wewe pia unamchunga na mahitaji yake, kama ni mahali pa kulala, kama ni mahali pa na kutoka zamani hata tumesoma katika Agano la Kale mambo ya Elijah, mambo ya watumishi wengine. Watu waliokuwa na ufahamu wa Mungu walikuwa ni watu ambao walikuwa na wachunga watumishi wa Mungu, walipokea na kupeana, walipokea mambo ya rohoni na mambo ya mwilini pia wakachunga watumishi wa Mungu.
Ndio.
Na hiyo ndio principle ya Mungu. Lakini kama wewe una principle ya Mungu, ni wewe utakuwa kwa ajili kujitoa kwa ajili ya watumishi wa Mungu, basi principle ya Mungu hiyo utakuwa huko. Kwa hivyo wewe utaitwa ni mtu ambaye si mwaminifu. Kwa hivyo mimi naona Yesu alikuwa anaambia endeni mkitafuta people who can understand this principle that freely you have received and freely give. Ukipewa mtu akikuja kwako, mtu alikuwa na mapepo, amekembea mapepo, ameondoka, kikombe ya chai utashindwa kumpa? Hiyo ni uaminifu tu, kwa sababu hao wana huduma, wameambiwa wakemee mapepo, wameambiwa waponye watu, wameambiwa wafufue watu. Wewe mtu kwako haja afufue mtu, alafu wewe ushindwe kumpatia mahali pa kulala, huo sio uaminifu. Kwa hivyo ndio naambia worthy people are people who receive the gospel, who receive the men and women of God as though they are receiving Christ. When God is working for them in the things of the Spirit, wakati Mungu anawatendea mambo ya rohoni, nao mambo wao wanashughulika kuwasaidia watumishi wa Mungu kwa mambo ya mwilini. So that is, mimi nilikuwa naona Yesu anazungumza mambo kama hayo. Amina.
Amina, amina, ubarikiwe sana.
Amen.
Amen. Nafikiri watu wote mmeelewa au kuna mtu ana swali hapo mpaka hapo? Kuna mtu mwenye swali mpaka hapo? Umeona pia kuna mtu ametoa hapo kwenye chat hapa. Anasema pia tusichangamane na watu wengine maana wanaweza kukutia bad spirit. Ndio inabidi watu wawe pamoja na watu wa Mungu. Ya, na vile vile labda mimi kwa kuongezea tu cha mwisho ni kwamba Mungu atusaidie kutupa roho ya discernment kuweza kuelewa watu which spirit they are carrying. Amen. Kwa sababu tusiangalie tu from outside or outward or what people they are saying. As Biblia inavyosema tutawajua kwa matunda yao, na vile vile Biblia inasema test every spirit, not all spirit coming from God. Wengine watakuwa wana ile spirit, anaweza kuletea spirit ambayo ya kukufuru, yaani anajifanya mko pamoja, kumbe hamko pamoja. Si mshakutana na watu namna hiyo, wanajifanya hapa wanakuchekea hapa tu hi hi, kumbe wenyewe ndio wachawi wakubwa. Nitoe mfano mmoja. Kuna baba mmoja alikuwa anasema walikuwa wanahubiri, walivyokuwa wanahubiri, hasa anasema kabla mkutano uanze, anasema kaja bibi mmoja mzee akawa anacheza, yani wamepiga nyimbo, wanapiga nyimbo za Nyimbo za nini za hizo ya kwaya zinapiga, huyo bibi amesimama pale anacheza. Unajua watu kama kawaida uchukua mafilmu, yani wanacheza, anacheza huyo bibi, utamwona mtu mwingine ukimwona unasema da, huyu bibi amejaa Roho Mtakatifu kweli, anashangilia Mungu. So wengine wanachukua video, wengine wanafanya nini. Sasa mume wake alikuwepo, mume wake ni yani kababu naye alikuwepo. Yule babu anacheka, anamcheka yule mama, anamcheka kweli kweli. Watu wengine sasa, wewe unamcheka nini? Anasema huyo hana lolote. Watu wanasema hana lolote. Yani unamwona mtu yuko deep kabisa, anaabudu na yani anamshangilia Mungu. Akasema huyo hana lolote. So yule baba akasema hana lolote, akasema ndani. Sasa wakawa anamuita, akamwambia mama, hebu njoo huku. Akawa anamuita mke wake, njoo huku. Niende wapi bwana? Mimi niko busy hapa, niko kazini, njoo. Kumbe bwana yule mama alikuwa anacheza hivyo na watu wanasema anaabudu anafanya nini, kumbe alikuwa anawanga. I'm telling you people, alikuwa anawanga. Yaani unajua nikisema kuwanga mnajua maana yake. Yaani alikuwa anafanya uchawi. So kwa hiyo sasa ndo yule mtumishi sasa ndo akagundua, akaanza kumuita yule mama, yani kwamba kumbe alikuwa hata yuko ulimwengu mwingine, kumzindua na nini, ndo akaanza sasa kumanifest hapo na nini, kumbe ndo akaanza kuelezea kumbe alikuwa ndo hivyo analoga mkutano na yaani anafanya vitu ambavyo sisi tunavipenda. Mtu anaweza kawa anaabudu, mtu anaweza, wanasema watu, mtu yuko kwenye roho kweli kweli, yuko anaabudu amezama, kumbe watu wengine hawazami katika Mungu. I'm telling you. So we have to have the spirit of discernment. Lakini kumbe baadaye waligundua kwamba yule bibi yule alikuwa yuko ulimwengu mwingine kabisa. Mungu atusaidie. Amen. Yeah. Tunaenda mstari unaofuata, inasema hivi: as you enter the home, give it your greetings. As you enter your home, give it. Yeah. And then alafu inaendelea, if the home is deserving, let your peace rest on it. If it is not, let your peace return to you. Nitasoma kwa Kiswahili. Somebody mute. Millicent, unaweza ukamute mpaka utakapotaka kuongea utafungua mic yako. Inaleta nani kelele kidogo. Oh, sorry. Yeah. Yeah, mstari wa 12, si ndio? Yeah, anasema na mji wowote, sorry, 12 anasema nanyi mkiingia katika nyumba isalimuni. Unaisalimu nyumba, anasema nyumba ile ikistahili amani yenu na ifikirie, la kwamba haistahili amani yenu na iwarudie ninyi. Na niendelee, na mtu asipowakaribisha wala kuyasikiliza maneno yenu, mtokapo katika nyumba ile au mji ule, kung'uteni mavumbi ya miguuni mwenu. Amen. Sasa hapa na swali linakuja. Yesu hapa alikuwa anamaanisha nini? Anasema ukifika nyumba isalimuni. Alafu anasema hiyo nyumba kama haitaki amani yenu, basi msiiache hiyo amani, amani iwarudieni nyinyi, muondoke nayo. Yeah? Alafu anasema vile vile, na kama mtu hataki kuyasikiza maneno yenu, nyie mnapoondoka, anasema kung'uteni mavumbi ya miguu yenu, kung'uteni mavumbi ya miguu yenu. Haleluya. Ya, namuona mwinjilisti Jonas Michael unatusikiliza, Rehema Ng'wantu unatusikiliza, Rokito unatusikiliza kutoka Kenya. Mungu awabariki sana sana sana, karibuni sana. Karibu sana Rokito. Ukiamua kuingia Zoom, nimetuma linki kwenye wall, naomba muangalie kwenye wall, nimetuma linki. Mtu ambaye anataka kuingia anakaribishwa sana, na mchango wenu unakaribishwa sana. Mwinjilisti Jonas, Mchungaji Jonas, karibu sana, tumekumisi. Amen. Yes, kuna anayetaka kujaribu hapo kusema? Amen. Kuna mtu anataka kuchangia jamani? Mbona wote mmenyamaza kimya? Anasema nyumba isalimiwe. Nyumba isalimiwe na amani, ikiwa wakitaka amani Amani iwepo, wakikataa amani wanaondoka nayo amani yao, na vile vile wanakung'uta, na wakitaka, kama hawataki lile neno ambao wamelipeleka, wameambiwa wakung'ute mavumbi waende. Watumishi wa Mungu, karibuni. Millicent, unataka kuongea?
Ah ah.
Ya you mute basi nani yako, mic yako kama ongea. Yes. Jamani, hamna mtu anataka kuanza? Okay, basi hebu mchungaji, hebu wafungulie kidogo mlango. Naona wameamua kunyamaza. Hii ni ngumu kwani? Mchungaji Kennedy, tuvunje ukimya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mnanipata?
Amina, amina.
Hebu tusome Yohana 20:21 mpaka 23.
Yohana.
Yohana 20:21 mpaka 23. John 20:21 to 23.
Amina, naweza nikasoma. Inasema, basi Yesu akawaambia tena, amani na iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Amen.
Amina, mtumishi wa Mungu, nafikiria foundation ya maneno haya Yesu anazungumza katika Mathayo 10 ni ya mission. Yesu anaweka wazi mission ya hao mitume na anaiweka wazi kuonyesha watafanya kazi gani. Lakini hapo kuna wakati tunafikia mahali kwa kwenda kwa watu wala kufikia kwa watu, tunaona kuwa kitu cha muhimu ambacho tunapata kutoka kwa Kristo, ambao tunapokea katika Kristo, ni amani. Kwa hivyo peace ndio kitu cha muhimu sana ambacho tunapokea kutoka kwa Mungu. Na anawaambia mahali mkifika mzungumze amani, kwa sababu Yesu ni wa amani. Na alipowafikia wanafunzi, kitu cha kwanza aliwatangazia, aliwaambia amani iwe nanyi, kwa sababu mambo mengine tunaweza kupokea kwa Mungu, mambo mengine tunahitaji kwa Mungu, lakini cha muhimu Yesu, Jesus is the Prince of Peace. Kitu ambacho tunapokea cha muhimu kabisa, kwa sababu kutoka kwa Yesu ni amani. Pasipokuwa na amani, basi wewe huja kuwa na, kwa sababu Yesu ni amani, is peace, huja kuwa na Yesu. Na anawaambia katika mission hii ya kuleta amani, amani lazima uipokee. Kama mtu anakuletea amani, ni lazima uipokee, kwa sababu mtu akikuletea amani ama somebody is bringing you peace, you have a right to reject it. Watu wanakataa. Kwa hivyo injili ambayo tumepewa kwenda kutangazia watu, kwanza, kitu cha kwanza ni wapokee, wanapokea amani. They get wanapokea kwa Mungu ni amani, kwa sababu dunia haina amani. Kwa hivyo ni kupokea amani. Lakini kuna tahadhari ambayo Yesu anazungumza wakati anatuma. Sasa hapa tumesoma ni Yesu anawatuma wanafunzi baadaye, lakini kutuma huku ambayo anawaambia mission yao ndio hii, anakuja kuwafunulia mpaka Yohana 20:21. Anawaambia mahali mkienda, mtakayesamea dhambi atasamehewa, na ambaye mtamsamehe hatasamehewa. Kwa hivyo kuna huduma ambayo kuna ufunuo ambayo tunataka kujua kuwa mtumishi wa Mungu ama messenger wa Mungu anaweza kukuletea baraka ama akakuletea laana. Kwa kupokea injili. Injili ina mambo mawili. Ukiipokea injili inakubariki, ukiipokea injili inakuletea amani, lakini ukikataa injili inakulaani, kwa sababu umesikia wewe, umesikia na umekataa, umesikia na umekataa.
Ndio.
Nilikuwa nasoma kuzungumza kitabu cha Luka 12 hapo mstari wa 47 to 48 inazungumza Watu wawili, watu ambao wanajua ama watu wamesikia vile their master wants na wamekataa. Biblia inasema kiboko ni kali sana. Kwa hivyo wewe umesikia na umejua vile Mungu anataka na unakataa, basi ukikataa injili mwishowe ni nini?
Ndio.
Si ni unaenda jehanamu.
Ndio.
Na ukikubali injili unapata amani. Kwa hivyo ndio Yesu alikuwa anawapatia namna hii, muende mahali mtapokelewa.
Amen.
Na kupokea mtumishi wa Mungu ni kupokea injili, kwa sababu mtumishi wa Mungu anabeba injili. Ukipokea injili, amani unaipata, na wewe unakuwa ni mtu mafanikio na mambo mengine inatokana na wewe, ama baraka zako ama maisha yako ya amani inatokana kupokea injili ya Yesu, kwa sababu Jesus is the word. Na Yesu anatumia watu, anatumia messengers. Kwa hivyo wakati unaona mtumishi wa Mungu anakuja kwa nyumba yako, you need to be careful.
Yes.
Hiyo ni kukwambia tu, yeye amekuletea injili, yeye ana makosa. Kwa hivyo ni hatari sana kuikataa. Ukikataa injili umekataa Yesu, ukikataa mtumishi wa Mungu umekikataa Yesu.
Yes. Umekataa hiyo.
Kwa hivyo ni hatari sana. Ndio naambia watu kama achaneni nao. Na Paulo anazungumza watu wengine, anasema Paulo akizungumza anasema kuna watu wengine tulihubiria injili lakini hawakusikia na hawakuipokea, waliikataa. Kwa hivyo neema kuu ya Mungu ambayo imefunuliwa kwa mwanadamu, kuna watu wameikataa hii neema na wakiikataa ni hatari. Waibrania 2:3 inazungumzia mambo ya kukataa hii neema. Ni kitu gani tutafanya ukikataa hii neema kuu? Neema kuu hii na amani kuu hii inatokana na Injili, na Injili hii peke yake hakuna neno itakujia, neno ita Mungu anakuletea amani, anakuletea baraka. Lakini wakati unapomkataa, umemkataa Yesu, na ukikataa Yesu basi amani unabakia na laana.
Ndio.
Kwa hivyo ni alikuwa anaambia ndio hivyo, kuna anawatahadharisha, anawaambia kuna watu wengine watawapokea nyinyi, watapokea injili yangu na watapokea, na pale pale ni vizuri, lakini kuna wengine watakataa, hamna njia ingine, muondoke. Lakini wale punishment, ile punishment itakuwa kwa wale wamekataa injili ama wamekataa nyinyi, itakuwa kali sana. Amina.
Amina. Amina, nimekuona Rokito umeingia, Rokito kutoka Kenya. Mungu akubariki sana. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Amen. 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 Yeah. Unataka kuongea kitu?
Nasikiza tu.
Unasikiza tu. Amina, karibu sana. Karibu.
Sawa.
Yeah. Sasa mimi nikiangalia hapa, yeah, anaposema kwamba anasema kule watu wanasema wakiwakaribisheni, anasema na mkiingia katika nyumba, anasema isalimuni.
Eh?
Kwa hiyo ukiingia katika nyumba unaenda
Zoom tu, zoom. Zoom.
unawasalimia watu kwa nyumba. Alafu anasema hivi, na nyumba ikistahili amani yenu na ifikirie, la haistahili amani yenu iwarudie nyinyi. Anasema hivi, na mtu asipowakaribisha wala kuyasikiliza maneno yenu mtakapo katika nyumba ile au mji ule, kung'uteni mavumbi yenu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba sisi kama tulivyosema mara ya kwanza kwamba tuende kwa wale watu ambao wako willing au watu wako tayari, wamefungua mioyo yao kuipokea Injili. Yaani wako tayari kuipokea Injili, wanasema kabisa kwamba mimi niko tayari sasa, nataka kusikiliza. Kwa hiyo huyo ndio unakwenda unamwambia maneno ya Mungu na anakukaribisha kabisa. Oh, umekuja kuongea Injili, unataka kuongea habari njema za Yesu za wokovu, haya, anakubali, mnaongea naye. Kwa hiyo yani Yesu pia anachomaanisha ni kwamba still anatoa free, yani anatoa yani niseme hiari. Neno la Mungu ni hiari. Neno la Mungu sisi hatulazimishi. Sisi sio kama watu wengine kwamba hutaki kusikia neno la Mungu, yeah, upanga au tunalazimisha, lazima nyinyi, lazima ulisikilize, lazima unisikilize. No, no, no. Kwa hiyo anasema tunaenda kwa amani. Kama mtu hataki tunaondoka. Unaona, hata sisi tunapokwenda kule mtaani tunamwambia mtu okay, unajua habari za Kristo. Yeye nataka nikwambie nawe habari njema ya Kristo. Nataka nikwambie kuhusu Kristo. Kama hataki kusikiliza habari ya Kristo, haulazimishi, unamwacha aende zake. Au unakuta kuna watu wengine unaweza kukutana nao wanaweza kuleta ugomvi, au watu wengine wanaletaga mashindano, au wengine wanaleta mabishano, au wengine wanaleta ile kuvutana, dini yangu ni bora, wewe unasema hivi, wewe unasema. Biblia inasema no, hatupaswi kuwa wagomvi na hatupaswi yaani kushindana au kubishana kwa kitu chochote. Katika kitabu cha Timotheo kinasema hivyo. Kwa hiyo sisi kama mtu hataki amani anaanza kuleta vita, au mtu mwingine unaenda kule anaanza kuanza anataka kupigana, anataka kufanya nini. Kwa hiyo wewe umekwenda na amani yako, amekataa. Kwa hiyo wewe usipoteze ile amani. Maana yake ni kwamba don't fight back. Umeona? Usije, kwa sababu unapopigana au wewe unapokasirika, mtu kakasirika anakurushia maneno mabaya na wewe unarusha maneno mabaya, maana na wewe unaingia hasira, ile amani uliyokuwa nayo unaipoteza, unaona? Lakini wewe ondoka na amani yako, wewe amani yako. Kwa hiyo ina maana yeye akitaka kuharibu amani, wewe ondoka na amani, yeye haitaki ile amani, wewe ondoka nayo. Kwa sababu Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 5 anasema hivi, heri yao waletao amani, kwa sababu wao ni nini? Wana wa Mungu, si ndio? Hebu tusome Mathayo 5. Kwa hiyo ina maana sifa ya kuwa mtoto wa Mungu ni kuleta amani. Kama mtumishi wa Mungu hapa amesoma kwamba Yesu ameambia amani iwe juu yenu. Kwa hiyo kama ni amani juu yetu, sisi ndio wenyewe watangazaji wa amani namba moja. We have to maintain peace everywhere. Hata kama watu wataamka na vitu vingine sio na nini, lakini sisi tunatakiwa kuipokea hiyo, yani kuiendeleza hiyo nani, kuiendeleza amani. Amani lazima iendelee kuwepo. Tusikubali amani yetu ikapotea. Amen. Kwa hiyo tukiwa kama wana wa Mungu, tunatakiwa tuiendeleze hiyo amani. Tukisoma katika kitabu cha Mathayo 5, Mathayo 5 sura hapo ni Mathayo 5 mstari amen. Na mtu ananisomea kwa Kiingereza Mathayo 5:9. Au ya Kiingereza kama mtu anayo.
Nasoma. Blessed are the peacemakers, for they shall be called the children of God.
Amen. Yeah. Kwa kwenye Kiswahili ndio wamesema heri wapatanishi, lakini kwa Kiingereza inasema peacemaker, yaani watu wanaoleta amani. Amen, waletao amani. Amen. Kwa hiyo kama yani sisi tunatakiwa tulete amani kwa sababu wanasema tutaitwa wana wa Mungu. Yaani sisi ndio, yani mtu anayeleta amani au anaye maintain peace ni mtu anayeitwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo kama wewe ni mleta magomvi, wewe sio mwana wa Mungu. Hiyo ndio sifa mojawapo Yesu alikuwa anamaanisha hapo. Kwa hiyo peace iwepo. Na vile vile anasema kukunguta mavumbi is just symbolic, kwamba kukunguta mavumbi kwamba yule mtu, maana yake unajua kukunguta mavumbi, yani maana yake ni kwamba yani au kuna sehemu nyingine walionyesha kukunguta au kama kunawa mikono, yani maana yake kwamba sina tena hatia juu yangu, haiko juu yangu, damu yako itakuwa juu yako wewe mwenyewe. Yani maana yake ni kwamba lile ambalo mimi nalipaswa kulifanya kwako, ule ujumbe nataka kuufikisha kwako, ni mimi nimeshaufikisha, lakini umekataa mwenyewe. It means damu yako is upon you. Yaani kwamba wewe injili hii imekuja mpaka kwako, mpaka mlangoni, umeikataa. Kwa hiyo mimi sitadaiwa, kwa sababu Biblia inasema tusipowaambia sisi damu yetu, damu yao ndio itadaiwa juu yetu sisi. Lakini kama mtu hataki, unamhubiria, anakwambia mimi sitaki habari za Yesu, mimi simtaki huyo. Kwa hiyo Biblia kwanza inasema mtu anayekataa hivyo tayari is already condemned, kwa sababu anakwambia Yesu hakuja kuhukumu ulimwengu, lakini yoyote anayemkataa, mtu ukimkataa Kristo, it means you yourself kwamba umekataliwa. I mean, umemkataa Kristo na mwenyewe umejihukumu mwenyewe, na hukumu ndio inakuhusu. Kwa hiyo sisi tunakuwa tumemaliza kazi yetu. Ndio maana mtu anakung'uta mavumbi, maana yake ndio kung'uta, maana yake ni ishara kwamba ni juu yako mwenyewe, wewe umekataa mwenyewe, umemkataa Kristo mwenyewe. Na hapa alikuwa anakwenda hapa, anamaanisha kwamba Wayahudi, Yesu alikuwa ni masia wao, waliahidiwa miaka mingi, na sasa hizi habari zinakuja kwa wao ili wampokee yule masia wao, lakini wamemkataa. Kwa hiyo hii ndio kwamba ishara kwamba yani kama certificate, nyinyi mmemkataa huyu masia, haya tunaondoka, masia amekataliwa. Kwa hiyo wanakuwa wamemkataa wenyewe. Ndio maana tukisoma sasa katika kitabu cha hebu tukisoma Acts 13:50 to 51 tunaona hapa kwamba alichokifanya nani? Alichokifanya Paulo, alienda kuhubiri katika ule mji, ikaibuka mambo hapo, Then watu wakafanya nini? Ikabidi nani Paulo wakung'ute mavumbi yao. Kama kuna mtu yupo pale, naomba anisaidie kusoma. Kama kuna mtu yupo hapo, naomba anisaidie kusoma.
Kwa Kiingereza.
Kwa Kiingereza ni sawa tu, na mwingine kama yupo kwa Kiswahili naomba mnisaidie.
Okay, nasoma. But the Jews stirred up the devout and honorable women with the chief men of the city and raised persecution against Paul and Barnabas and expelled them out of their coast. But they shook.
Sorry Walaki, sorry Walaki. Sorry Walaki, nilikumute kwa bahati mbaya. Nilikuwa najaribu kumute hilo kitu, kulikuwa kuna kelele kidogo. Sorry, anza tena. Sorry Walaki. Walaki? Naona amepotea kabisa.
Nipo.
Ya, sorry nilikumute kwa bahati mbaya. Nilikuwa najaribu kumute mic ya Kakarukito, kulikuwa kidogo kuna kelele upande ule, kwa hiyo nikama mute, so bahati mbaya nikamute ya kwako.
Okay.
Sawa, sasa tunaweza kuendelea.
But the Jews stirred up the devout and honorable women and the chief men of the city and raised persecution against Paul and Barnabas and expelled them out of their coast. But they shook off the dust of their feet against them and came unto Iconium. And the disciples were filled with joy and with the Holy Ghost.
Amen. Kwa hiyo walikataliwa. Kwa hiyo waliamua kukataliwa na nini? Kwa wakakung'uta mavumbi yao wakaondoka, kwa sababu walikuwa wahitaji, waka raise up persecution. Kwa hiyo ikabidi wao wafanye nini? Wakung'ute mavumbi. Kwa hiyo ni ishara ya kuonyesha kwamba okay, kazi yetu tumeimaliza, nyie si hamtaki wenyewe, unaona. Kwa hiyo basi tunaenda. Amen. Na vile vile ndo kama inasema kwamba mtu mwenyewe akikataa ndo anakuwa condemned. Sasa ukiangalia mfano katika kitabu cha Waebrania 10:26-27. Waebrania 10:26-27. Kama kuna mtu yupo anaweza kumsaidia kusoma.
Nitasoma
Amen.
Waibrania 10:26-27 inasema, "For there is no longer any sacrifice that will take away sins if we purposely go and sinning after the truth has been made known to us. Instead, all that is left is to wait in fear for the coming judgment and the fierce fire which will destroy those who oppose God."
Yeah.
Amen.
So kwa hiyo hapo unaona wale waliomuopozi Mungu wameshasikia habari zake, unaona, lakini bado wanamuopozi, they continuing sinning, wamelikataa neno la Kristo, umeona. Au wengine kabisa wamelikubali wakaliacha, lakini anakwambia hakuna sacrifice nyingine. Kwa hiyo ina maana mtu ambaye anakataa neno la Mungu, kwa hiyo anakuwa condemned. Amen. Yes. Amen. Okay. Yeah, kuna mwingine analo la kuongezea hapo kabla tujaendelea, au mtu ana swali? Mwenye swali, karibu. Hausikiki, hausikiki. Emmanuel? Okay. Ukiwa tayari utatuambia. Amina. Tunaendelea. Amen. Kwa hiyo hamna mwenye swali hapo? Amen. Alafu ndo kama hicho nisema cha maana ni hivyo kwamba Sisi tunatakiwa tunachowaambia kwanza, kitu kingine cha kusisitiza ni kweli watu kama tunapokwenda kuhubiri Injili, watu kama hivyo Yesu alivyosema kwamba mtu akikataa tunamwacha. Kwa hiyo hatulazimishi. Kuna watu wengine wanajisikia vibaya sana wanapokwenda wanamhubiri mtu alafu mtu labda anakataa, au unakuta mtu anaanza kuongea maneno mengine na nini, unahuzunika, unaumia. Usiumie. Au unamhubiri mtu, umemhubiri mara nyingi, lakini mtu yule habadiliki, au wewe usio na wasiwasi. Sisi kazi yetu kupeleka neno, kazi yetu sisi ni kupanda mbegu, lakini anayekuza ni Mungu, anayeokoa ni Mungu. Kwa hiyo yani sisi tufanye kazi yetu. Hata Mungu amekutuma kuongea every simple word, lakini the rest mwachie Roho Mtakatifu. Unapopanda mbegu, wewe ukiondoka hapo, wewe muombe tu Mungu kwamba Mungu, ninakuomba katika yale ambayo nimeyaongea leo au katika kile nilichokipanda kwa mtu fulani, ninakuomba Mungu ukifanya nini, ukikuze yule mtu akabadilike, ukazungumze na yeye, ukaponde moyo wake. Lakini sisi hatuna uwezo wa kuponda mtu, ni Mungu ndio anayefanya hivyo. Kwa hiyo hata tusisikitike. Inawezekana kuna mtu unaweza ukamwambia saizi neno akaja kutafakari baadaye, likamgusa baadaye, wewe haupo, ushaondoka. Lakini kwa ukijua kila tunachokipanda akiendi bure. Yeah. Amen. Yes. Tukiwa tunaendelea, anasema amini, amini nawaambia.
Mtumishi, mtumishi.
Yes. Yeah.
Mimi cha kuongezea tu ni kuwa neno hilo limeandikwa la kukung'uta miguu imetumika vibaya kwa muda mrefu, kwa sababu watu wengi wamechukulia neno hili literally ya kuwa ya na laani watu na huyo amekataa, nimekung'uta miguu na mambo kama hayo, lakini lazima tuelewe neno lile la Mungu ni rohoni, na ni lazima tuangalie wakati tunazungumza neno la Mungu likuwa katika rohoni.
Aha.
Watu wameweka sana mwilini, na mambo ya kukung'uta miguu ama to dust their feet katika tabia za wana wa, katika tabia na kacha ya Wajizu wakati ule, kupokea mgeni, ulikuwa unampokea mgeni, unahakikisha miguu amekuwa safi na kila kitu. Yani ilikuwa tu ni tradition ya wakati ule, na ilitumika sana kuonyesha kuwa ule mgeni amekuja kwako, umempokea. Na haikuwa, yani literally katika roho ilikuwa kuna connection ile amani umemletea ule mtu, amani umepokea na umekuwa na connection.
Amekubali.
Na ndio naona tusome tu John 13:5-8, hii mambo ya Yesu akiosha wanafunzi miguu, ndio tuone, kwa sababu sana sana watu wameitumia vibaya, na mtu amenikataa, nimekung'uta miguu, nimefanya nini, but this is not the mission of God. Hiyo sisi tu kuitwa tufanye kwa maana, na inatumika. Nimeona watu wameitumia kusema ni kulaani watu na kufanya mambo ambayo sio mazuri. John 13:5-8, Yohana 13 mstari wa 5 mpaka 8. Hebu tusome mtume.
Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Hivyo yuaja kwa Simon Peter, huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami. Simon, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia. Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha miguu, bali yu safi mwili wote. Nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote. Kwa maana alimjua yeye atakayemsaliti, ndiyo maana alisema si nyote mlio safi. Amen. Endelee.
Na hapo hapo tu neno la muhimu la kuwa Yesu alipokuwa akiosha mguu, katika Simon Peter anakataa, anamwambia mimi usinioshe, lakini Yesu anamwambia kama mimi siwezi kukuosha miguu yako, siwezi kuondoa uchafu uliokuwa nao, basi wewe si cannot be part of me. Yani hatuna uhusiano na wewe. Yani itakuwa hakuna connection. Yani Yesu amejishusha chini, amekuwa mtu ambaye ni wa chini to the level of servant, na anamwambia wewe kama huwezi kukubali mimi nikuoshe mguu, kama huwezi kukubali mimi nikuoshe mguu, that there is no connection between me and you. Sasa wale watu walikuwa mtu akikuja, Akiwa ametoka ameleta injili, anakuja na uchafu wa physical, anakuja na uchafu na nini. Kwa hivyo wakati mtu anakuja kumpokea, wakati unapokea injili, unapokea injili ni mambo ya rohoni, na ile hali ya kumpokea mtumishi wa Mungu, that freely giving to the man of God, to the woman of God, ni ile kumuosha miguu, ni ile kuhakikisha ile uchofu, ile dust alikuwa nayo. Lakini kama usipofanya namna hiyo spiritually, what does that man do? Wewe umekataa kumpokea, hamuna relationship na yeye, hamuna haja, haujapokea. Kwa hivyo ile dust alikuwa nayo ambaye wewe ulikuwa na service, kwa sababu wakati unafanya huduma ya Mungu lazima tuelewe service mara mbili. Kuna ule anapeleka injili na kuna ule anapokea injili. Wote wana kazi ya Mungu ya kufanya. Huyu ana kazi ya kumletea amani, huyu ana kazi ya kumfanyia huyu mwingine. Kwa hivyo ndo Yesu akamwambia, kama mkifika mahali pale na hamjapokelewa, miguu haijaoshwa, hakuna mtu wa kuconnect na in the spirit. So what you do? You physically dust, kwa sababu hamjapokelewa, utakung'uta miguu namna hiyo, dust itoke, kwa sababu hakuna mtu wa kukuosha, hakuna mtu amekupatia maji, hakuna mtu amekupatia kitu kingine. Lakini sasa neno hili mimi huwa napenda kuliangalia kwa mambo ya rohoni namna hiyo. Kwa hivyo ni mtu umepelekea injili na amekataa kupokea amani ya Mungu, amekataa kupatia injili ya Mungu.
No.
Basi usianze kutoa viatu vyako na kukung'uta hapo physically, ati unatoa dust huyu sasa.
No, no, no. No.
Nafikiria ile kuelewa kwa ile neno haikuwa na maana hiyo. Labda wewe umetembea mahali hakukuwa na vumbi, labda wewe umekuja na gari, vumbi ile unaanza kutafuta vumbi ukung'ute kwa mtu ili umwachie laana. Ile haikuwa ni maana kama ile.
No.
Amekukata. Na nimeona watu wanaichukulia literally. Unaona mtu anatoa viatu literally, anasema na kung'uta.
Oh my God.
No, hii kukung'uta ni mtu alikuwa anataka kureceive, labda mtu alikuwa akununulie kikombe ya chai amekataa kukununulia. So what you do, you move to the next house ambapo unaweza kuhubiri mtu mwingine akupatie kikombe ya chai.
Exactly.
Huyu amekataa, lakini usianze kwa sababu amekataa kupatia kikombe ya chai, amekataa neno la Mungu, amekataa relationship, amekataa peace, uanze kufanya vituko vingine tunafanya. Bwana, amina.
Amina, amina. Amina. Yes, kabisa. Kwa sababu yani maana yake ni kwamba yani wewe you have done your part. Yeah. So ya, like, yani na hii kusema kweli tabia ya kulaani watu, sisi tumeambiwa tubariki tusilaani. Yeah. Amen. Yeah, Emmanuel unataka kusema kitu?
Jambo, jambo tena kwenu.
Jambo kabisa. Yeah. Karibu.
Yeah, so stare cha network yangu ndio iko mubaya kabisa. So na hapa niko hapa Afrika.
Uko Kongo?
Niko Kongo.
Okay. Sasa tunakusikia. Ulikuwa unataka kuchangia nini baba? Karibu sana. Tumefurahi kuwa na wewe.
So mimi sinaona ndio ninaingia sasa. Sasa sikuwa na nani mada.
Aha.
Sikujua mada.
Aha. Tunasoma kitabu cha Mathayo 10. Ya, tunasoma Mathayo 10 tunaichambua. Sasa hivi tuko mstari wa 14. Wa 14, wa 14. Amen. Lakini wewe endelea kutusikiliza, ukiwa tayari kuongea utaongea. Amina. Karibu sana. Amina.
Okay.
Sawa. Naenda kusoma mstari wa 15. Mstari wa 15 anasema hivi, na amini nawaambia, itakuwa rahisi nchi ya Sodoma na Gomora kustahimili adhabu ya hukumu kuliko mji. Yeah. Kwa nini Yesu sasa, unajua hii na hii kwamba watu hao waliokataa hiyo injili, hao wameamini, ambao wamekataa kuwafungulia, ambao wanasema kwamba amini naambia itakuwa rahisi nchi ya Sodoma na Gomora kustahimili adhabu ya siku hiyo ya hukumu kuliko mji ule. Yesu hapa alikuwa anamaanisha nini? Anamaanisha nini? Anamaanisha nini adhabu? Anamaanisha nini? Kwa nini amefananisha na Gomora? Sodoma na Gomora. Kama kuna mtu anataka kuongea, Kuna mtu anataka kujaribu?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen. Amen.
Mi nataka kujaribu listen. Inasema, I assure you that on the judgment day God will show more mercy to the people of Sodom and Gomorrah than to the people of that town. Kwa sababu Mungu hapa anaongelea ile siku ya mwisho, hawa watu wote waliomkataa Yesu, yani watakwenda kuiface hellfire, yani ni watauonja ule moto, yani hata hao watu wa Sodoma na Gomora hawajauonja. Yani ndio hivyo wanasema mtu yoyote ambaye anamkataa Yesu ni Antichrist. No, who is Antichrist? Antichrist is the devil, is the person who has the spirit of devil, of evil, of devil. Unaona, ya shetani, spirit ya kishetani, kwamba amemkataa Yesu, then si wa Yesu, ni wa shetani. Kwa hiyo siku ile ya mwisho tayari, yani Yesu yuko pale kuhukumu, atafungua vitabu vyako. Unamwona mtumishi wangu huyu alikuja, aligonga mlango kwako, akakufundisha, ulimkataa na ulisema Yesu si Mungu, Yesu si mwana wa Mungu, kwa sababu wamesema, Biblia imesema hauwezi kwenda kwa Mungu bila kupitia kwa Yesu. Hata utasema ni Mungu Mungu, lakini lazima upitie kwa Yesu. Yesu ni mwana wa Mungu. Lakini sasa wewe umeletewa habari njema ya ufalme wa mbinguni, umeikataa na Mungu anakufungulia. Mimi hapana, unafunguliwa vitabu hivi kwa sababu judgment day ni Yesu mwenyewe ndio atasimama mbele yako. Sasa hukumu yake ni zaidi hata ile ya Sodoma na Gomora. Maana Sodoma na Gomora waliadhibiwa baadaye.
Endelea mwingine jamani, mwenye mchango.
Naweza kusema jambo?
Karibu kabisa.
Kwangu mimi ninaona kwamba unaona kuhusu Sodoma na Gomora katika kitabu kile cha Mwanzo, waliadhibiwa kwa moto. Hukumu hii ambayo wanafunzi hao wa Yesu, wanafunzi 12 walitumwa waende kufanya evangelism. Yesu anamalizia anasema kwamba kubwa kuliko ya Sodoma na Gomora. Kwa hivyo kulingana na uelewa wangu ni kwamba kwa sasa hawa watu wanajua elimu kuhusu Yesu, wana habari ya Yesu, na if they fail to follow the teachings of Jesus Christ, their judgment is more bigger than the one of Sodom and Gomorrah. Kwa sasa hata sisi tukiwa wanadamu kwa sasa kwa kiasi kikubwa sana tuna imani ya Yesu huyo, na Yesu anasema kwamba hakuna mwenye atafika mbinguni bila kupitia mimi. Kwa hivyo kwa Yesu ni njia na uzima. Yule ambaye anamkataa Yesu, maana kwamba amekataa wanafunzi ambao waliwatuma, hukumu yao ni kubwa kuliko ile ya Sodoma na Gomora. Asante.
Amen. Amen. Ubarikiwe kaka Rukito. Amen. Kwa hiyo ina maana kaka Rukito ulikuwa unamaanisha kama ile ya iliyosoma Waebrania 10:26. Yeah? Kwamba yo yeah, ambao wameshaijua kwa sababu wale wa Sodoma na Gomora kwa kweli walikuwa hawa. Sasa wa sasa hivi tunamjua Mungu, injili inahubiriwa kila mahali. Kama hapa tuko Facebook tunahubiri injili hapa. Ina watu wanasikia kwenye Facebook, tuko kwenye Zoom na kuna YouTube pia.
Naam.
Kwa hiyo hatuna excuse, si ndio?
Naam.
Amen. Barikiwe sana. Yes, kuna mwingine anaweza kuongezea? Kuongezea jamani, watumishi wa Mungu. Mmenyamaza jamani, jamani. Yes. Yeah, karibu mchungaji Muli. Karibu mchungaji Muli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaangalia adhabu ya Sodom na Gomora na adhabu ya watu ambao wanakataa neema ya Yesu na wanazungumza siku ya judgment, on the day of the judgment day. Na tukisoma Revelation 20:10 inazungumza what will happen on the day of judgment. Tunaweza kusoma ile hukumu. Ufunuo 20:10 inazungumza watu hao waliokataa Injili, watu waliokataa Kristo watatupa kwenye, and the judgment ya Sodom ya Gomora haikuwa internal, ilikuwa ni
Ya muda.
it was for a moment. Lakini Biblia inasema wale waliokataa, when people bring the gospel to you, wale watu wamekataa Yesu na wamekataa Injili, siku ya mwisho they will suffer eternal judgment.
Exactly.
Yani mateso ya milele milele. Mateso ya Sodom na Gomora ilikuwa kidogo sana, ilikuwa ni ya muda tu, ilikuwa ni moto na ikaisha. Lakini Biblia inasema watu hao ambao wamefikishwa injili ya Kristo na wameikataa injili ya Kristo, siku ya hukumu, wakati Yesu akija, hatakuwa akikuja kuleta neema, atakuwa akija kuleta hukumu. He will come like a judge. Biblia inasema them and the devil, they will be thrown into the lake of fire day and night eternal.
Amen. Yes.
Hakuna ati kesho Sodoma ilichomeka leo, kesho kutakuwa vingine. This is the eternal judgment. So this is a warning. It's a warning to those people who don't receive the men and women of God. It is a warning to those people ambao wanadharau neema ya Mungu. It is a warning to those people ambao wanaletewa injili, wanaletewa neema ya Mungu inakufikia mlangoni kwako. Mungu ametuma watu, ametuma neno na unaikataa. The punishment, Biblia inasema itakuwa ngumu sana. Hatuwezi kulinganisha, sijui hukumu gani tunaweza kulinganisha na eternal judgment. Kufungwa jela, watu wanafungwa jela, wanafanya mambo mengine wanapitia. You can go through a lot of punishment in the world today, but there is nothing ambayo italinganishwa na hukumu ambayo mtu ambaye alikataa Kristo atakapokea siku ya mwisho. Itakuwa ni hukumu which is eternal, haibadilishwi, haiandikwi leo, kesho ikawa vingine. It is an eternal judgment to the lake of fire, and that is eternal. Kwa hivyo ndio kitu ambacho Yesu anataka kuzungumza, anaambia, although I have sent you with a mission, but you saw the mission of God is twofold. The mission of God is to the people, it is on you messengers, but it's also to the people that I'm sending you to. Hii injili pia ni kwa wale watu utawapokea. Kwa hivyo ni hatari sana kupokea injili ya Kristo kuikataa. Unajua, afadhali mtu ambaye anasema sikumjua Kristo, sikupata mtumishi wa Mungu kuniambia injili, sikuona neno la Mungu, sikuona mtu akuletea hii injili, lakini the condemnation is hawakupokea, hakusikia. Lakini mtu ambaye alisikia na akakataa, hukumu yake ni kuzimu. Na ndio naona Biblia inazungumza, Paulo akisoma na Waibrania, nimekuwa nikizungumzia hiyo kuhusu neema. Paulo ana 3:4 anaambia ni nini kitatuponya? What will save us tukikataa neema hii kuu?
If tusipojali Wokovu mkuu namna
What will save us if we ignore this great salvation or this great grace? Kwa sababu Paulo alikuwa anaona mbele, anaona hakuna njia ingine ya kupona. Mtu ukikataa injili hakuna ya kupona. There is nothing else. Hakuna kitu cha kupona. Kwa hivyo Yesu anaambia it is a twofold mission. So go, it is your mission for you to bring the gospel, but it is also for my mission to those people. If they don't accept me, then they wait for eternal punishment. Wakati itakuja, sikuje na neema tena, ninakuja kwa ajili ya kuhukumu. Biblia inasema katika Titus 2:11, the grace of God has been revealed to all men. Hii neema imefunuliwa kwa watu. Watu wengine wanajifanya wajui, they know. Imefunuliwa kwa kila watu, na Mungu ametuma watu all over the world kwa internet. This gospel is all over, so there is no way you can say it's eternal judgment, you can run away from this, because the grace has been revealed to all men and it is teaching us to do what is right. Kwa hivyo it is a warning to those people who hear the gospel na wanaidharau, wanadharau watumishi wa Mungu, wanadharau injili, wanadharau Kristo. Hukumu yao ni kubwa sana. Amina.
Amina, amina. Na tukisoma katika kitabu, barikiwe sana mchungaji wa mtumishi wa Mungu. Katika Yohana 3 17 na 18, Yohana 3:17 na 18 anasema hivi, nasoma kwa Kiingereza: For God did not send his son into the world to condemn the world, but to save the world through him. Hiyo ndo kazi ya, yani Yesu hakuja kuhukumu ulimwengu, hakuja kuhukumu ulimwengu, lakini kuokoa ulimwengu kupitia yeye. Namba 18 anasema whoever believes in him is not condemned, but whoever does not believe has already been condemned because he has not believed in the name of God's one and only Son. Kwa hiyo ina maana yani yule ambaye hajaamini tayari yeye ndio amehukumiwa. Yani lakini hakuna mtu, sisi tunapokuwa hatuna haja ya kuwahukumu watu au nani. Yani ni kwamba mtu kwa kukataa kwake mwenyewe ndio anakuwa amehukumiwa kwa sababu amekataa mwenyewe. Yeah, kwa sababu yeye anasema amekuja, neema, amini sorry, amekuja, Mungu amemtuma tayari mwana wake duniani hapa. Na anasema hakuja, yani Yesu kuja kwake hapa hakuja kumhukumu mtu, hakuja. Kwa hiyo it means yani hii hukumu tunajitengenezea sisi wenyewe, au hukumu watu wanajitengenezea wenyewe kwa kumkataa Kristo. Unapomkataa Kristo unajisababishia hukumu mwenyewe. No one condemn you but you condemn yourself. Because anasema yoyote anayemkataa is tayari, ametayari condemn. Na tukisoma pia katika Marko 16:16, Mark 16:16, nitakisoma kwa Kiswahili. Marko 16:16 inasema aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Yaani kwamba ndio hivyo, yaani asiyeamini atahukumiwa. Na tunavyoona kusema kweli katika hiki kitabu cha Mathayo 10, na tunavyoona kwamba Yesu aliwatuma wanawake, I mean sorry, wanafunzi wake waende kwenye nyumba ya Israeli peke yake, kwa sababu yani aliwapa ile nafasi na wao wakamkataa. Na Biblia inavyosema kwamba alipomkataa ndipo Yesu akatoa nafasi kwa mataifa, kwa dunia nzima na kwa watu wote. Na ndio maana hii nafasi tukaipata kwa wengine sisi huku, vinginevyo na sisi tusingeweza kupata hiyo nafasi. Amen. Kwa hiyo hao walikataa, ndio maana Yesu akaenda mwishoni pale tunaona katika Mathayo 28 anawapa agizo lingine, anasema sasa nendeni ulimwenguni kote. Hapa aliwaambia msiende nyumba yoyote, lakini uende kwenye nyumba ya Yudea, uende kwenye nyumba ya Israel waliopotea, kondoo wa Israel waliopotea. Amen. Kuna mtu mwingine analo la kuongezea au ana swali au tuendelee? Naona kuna comments hapa. Ni mistari. Okay. Yeah. Okay. Yeah, tunaendelea. Tukiendelea hapo mstari ule unaofuata wa 16 tupo sasa. Wa 16 anasema angalieni, mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama ua. Anamaanisha nini? Anasema angalieni nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua. Mwenye Kiingereza anaweza akasoma.
I'll read. Behold, I send you forth as sheep in the midst of wolves. Be ye therefore wise as serpents and harmless as doves.
Amen. Yeah, hapa anamaanisha nini? Anasema tuwe wapole. Anasema kwanza, anasema tumepelekwa kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Alafu anasema therefore, kwa hiyo tuwe anasema be shrewd as snakes and innocent as doves. Anamaanisha nini?
Na niseme jambo.
Yeah, karibu sana, karibu.
Mstari huu unatoa tabia za msingi za Mkristo.
Huyu Yesu alikuwa anazungumza na wanafunzi wake, lakini kiuhalisia tabia yenyewe ni ya Mkristo, haswa yule ambaye amepewa kazi ya kueneza Injili, mwinjilisti.
Mm. Mhm. Mhm.
Lazima awe anapaswa kuelewa mazingira ambayo anaenda kufanya kazi.
Mhm.
Mazingira hayo ni si kwamba watapata, wengine watawakaribisha vizuri, wengine ambao ni kwa asilimia kubwa hawatawapokea vizuri.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo kufananisha Mkristo kama kondoo na wale wa nje kama mbwa mwitu ni kwamba hawatapokelewa.
Mhm.
Kwa hivyo baada ya hiyo kuna pia jinsi Wakristo hao wanapaswa kuwa.
Mhm.
Lazima watumie busara, lazima wawe pia wakitumia busara, tabia zao zionekane.
Mhm.
Kwa hiyo ni changamoto kwetu Wakristo wa sasa na Wakristo waliokuwepo hapo mwanzo, hata wale ambao watakuwepo, kwamba hata tunapoeneza Injili, tunapofanya kazi ya Mungu, tuelewe mazingira yetu tunayofanya kazi, na pia tujue jinsi ya kuenenda miongoni mwa binadamu ambao ulimwengu huu ambao umejaa dhambi, watu ambao ulimwengu ambao umeharibiwa na dunia, na mambo yanayoendelea kwa dunia nzima.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo ni changamoto kwetu sisi wote, mimi na wewe na wengine, tujue jinsi ambavyo tunapaswa kuendelea.
Mm. Mm. Mm.
Ni hayo tu ambayo ningependa kusema.
Ah, amen. Amen, amen. Asante sana kaka. Barikiwe. Yeah. Agnes, una mchango kutoa?
Ya, Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Ningependa kuchangia tu hapo hapo kama tulivyo alizoongea tabia za Mkristo.
Mm.
Nakumbuka tulitufundisha kipindi kilichopita kuwa kondoo ni wa aina gani, kwamba Wakristo pia tunafananishwa kama kondoo, ni kwamba watu wanatakiwa tuwe pamoja, watu wa kukusanyika pamoja na watu ambao tuwe tuna mchungaji, yaani mchungaji wetu ni Yesu, yani all the time we should not use our own understanding.
Mm. Mm. Mm.
Na pia tuwe na mahali tuwe tunakuwa tuna kiongozi ambaye amechaguliwa na Mungu wa kweli, na ndo kama alivyozungumzia hapo kuhusiana na mazingira kwamba tunapokwenda manake tunakwenda kutibua, yani tunaenda kutumbukizwa katikati, tunakwenda kutibua kazi za shetani, yani kwamba tunakwenda ni kwenda ni more vita, tunatakiwa tuwe nini, tuwe equipped, kwa sababu tunakwenda kukutana na mnyama mkali, lakini kwa sababu hapo tunatumikia na tunazungumzia vita vyetu ni vya kiroho, kwamba tuwe equipped in spiritual way, kama tulivyofundishwa zile silaha za
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Sura. Mm. Efeso 6, Efeso 6:10, 11 huko ya. Mhm.
Amen, amen.
Mm.
Yeah, tuwe nazo, ndio hapo ningependa nipachangie. Na hapo mwishoni, kama alivyosema ni hivyo kwamba tuwe na hizo tabia, how to behave, ndio hivyo, wapole, wakarimu na kila kitu, na kama nyoka pia, ile ya nyoka unajua unakuwa yani akili yako hiyo inafanya kazi faster, yani kwa sababu unajua nyoka yuko haraka sana, yani taka umemkanyaga, taka kugonga, yani ile faster faster. Sawa, ni hayo tu.
Mm. Amen, abarikiwe sana.
Amen.
Ya, ulipokuwa unaongea hapo umenikumbusha mistari ambayo inanijia hapa. Ya kwanza umesema kuwa kondoo, tabia za kondoo. Kondoo ni mnyama ambaye ni mpole. Kondoo ni mpole na kondoo yaani anakwenda ameinama, humble, humble sana. Na pia mbwa mwitu kama alivyoongelewa, mbwa mwitu au kama tunavyomjua mbwa mwitu ni mkali, na mbwa mwitu always, na akimuona, yani kama akimuona kondoo, mbwa mwitu akimuona kondoo ni kama nyama, akimuona kondoo ni kama anakwenda yani kumwataki. Ndio anasema kwa hiyo tuwe, yani anasema tuwe wapole, kwa sababu tunakwenda kwa mbwa mwitu. It means tunavyokwenda tuangalie, yani kwamba mbwa mwitu yuko tayari kuattack anytime.
Na sisi anavyotuona tunavyokuja tuwe ndio wasema kama unajua kuna nini, mbwa mwitu yuko tayari kuwataki kwa wakati wowote. Kwa hiyo ina maana akasema tuwe na akili kama nyoka. Kwa hiyo ina maana atakuwa anataka kutuataki na atataka kutuangamiza. Kwa hiyo tuwe makini kufanya nini? Kuzikwepa mbinu zake, kuzikwepa ila zake. Ya, na anasema kwamba tuwe yani wapole kama anasema kama nani? Tuwe innocent kama doves. Kwa hiyo hata kama yeye akija na maneno ya upole ya ukali, sisi tunajibu kwa upole. Unaona, ndio maana ile nakwambia barikini, wanasema usimchukie adui yako. Unaona, pray for those who persecute you. Kwa hiyo mtu anayekupersecute, mtu anayekuchukia, mtu anayekufanya nini, sisi tunaambiwa tusifanye hivyo back. Yani hatutakiwi kuwachukia, hatutakiwi kuwalawani. Biblia inasema tuwaombee. Unaona, kwa hiyo hata kama mtu anakuja hivi kivipi, lakini sisi tunakwenda kwa upole, kwa upendo, ndio hivyo inavyotakiwa. Na nasema na hiyo kuwa na yani kwa kuwa na hekima, kuzijua, yani kusoma kama ndugu yetu alivyosema, kusoma mazingira, yani manake kuwa na upeo wa hali ya juu, hekima ya kimungu ya kuangalia kwamba okay, huyu devil anaenda njia gani, au huyu hapa nafanyaje, au hapa inakuwa vipi. Yani ndio hiyo kuwa na hekima. Alafu na huu upole ulioongelea hapa, nikisoma katika kitabu cha Wafilipi 4:4 na 5 pale, nikisoma Wafilipi 4:4 na 5, kuna neno liko pale. Kwa Kiingereza atasoma, mimi nitasoma kwa Kiswahili. Kwa Kiingereza standby. Okay, Wafilipi 4:4 na 5 inasema, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Namba 5 nasema upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Amen. Kwa hiyo wanasema upole wetu, ndio anasema tuwe wapole kama hua. Kwa hiyo upole wetu ujulikane. Kwa hiyo tunapokwenda watu waujue upole wetu, watu wasijue ule hasira zetu. Ah, yule mtu ana hasira kweli, yule mtu ukiwa na hasira unavuruga vitu, unafanya hivi, lakini Biblia inasema tuwe wapole. Amen. Upole wetu na ujulikane. Amen. Ya, tunaendelea. Nilikuwa najaribu tu kuendeleza kile alichokisema dada yetu hapa na alichotangulia kaka yetu hapa. Kama kuna mwingine, karibuni sana. Kuna mwingine anaweza akaongea kabla tujamkamilisha Mchungaji Muli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama vile Yesu ameeleza, huduma na wito wa Mungu ni kazi hatari sana, na Yesu ameweka foundation ambayo nafikia wanafunzi wa Yesu waliposikia hiyo message, kama wange reflect, ni wengi wangetoroka siku hiyo, kwa sababu anawaambia nawatuma kama kondoo kwa mbwa mwitu. This is a very dangerous ministry. Huduma ya Mungu, wakati unaitwa mtu anaitwa mtumishi wa Mungu, you are entering the enemy's zone, na inakuwa ni hatari sana.
Ndio.
So there need to be a wisdom, wisdom, kwa sababu watu wengi wamefanya huduma hii bila kuwa na hekima, na you need God to give you wisdom on how to survive when you are called as a messenger, you are called in the mission of God. Because wewe ukiwa kondoo, mbwa mwitu anakuwinda kumaliza kila wakati, and it has happened not because God is not with us, but because you have not been wise enough.
Amen.
You are not doing ministry with wisdom. Nimeona watu wanafanya kazi ya Mungu kwa kutumia ule mtu ambaye hana wisdom, amuulize Mungu.
Hata.
Yakobo 1:5 anasema tumuulize Mungu, because it's a wisdom to do ministry. Hata kama umeitwa, lakini lazima ukuwe na wisdom.
Yes.
Watu wengine wameitwa, wamepewa kukemea mapepo, lakini the way they do ministry, unaona hii haina wisdom kabisa. Jesus is laying a foundation, anasema wisdom ambayo inawapatia that you can learn, kama mtumishi wa Mungu amesema, is a lifestyle, is a way to live the life of a messenger. Ni njia ya kuelewa, kama vile umesema, hata wewe umesema it is a way of understanding the schemes of the enemy. Kama vile neno la Mungu nasema 2 Corinthians 2:11 nasema we must know the schemes, uelewe, kwa sababu you are entering a dangerous zone. Unajua kuna watu wengine wamechukua hii kuitwa na Mungu kama ni kitu something that is easy, that is fun, that is for popularity. Hawaelewi. Yesu ameleta foundation hapa mzuri ya kusema wewe ni kondoo na you are surrounded by all these people, you are surrounded by the enemy. Kwa hivyo ni kitu cha kujua how do we deal with it. Number one, nyoka ni mtu wa kuona mbali sana, na nyoka anaweza kuona adui akiwa mbali sana. Yeye si wa kupigana vita na yeye hapigani vita, lakini wewe ukijipanga na kuchukua mtu unataka kupiga nyoka, nyoka amesha kuona na amekimbia. Na that is a ministry Jesus did a lot. Watu walikuwa wanamchukulia mawe na wanachukua mawe mpige mawe, lakini anapita katikati yao tu anatoroka anaenda. This is escape. The ministry ya Mungu lazima ukuwe na escape means.
Yes.
Lazima ujue njia ya kuponyoka. Hata Yesu alikuwa mdogo alipokuwa Misri, watu walitaka kumuua. Mungu akampatia njia ya escape. There is always escape. Na watu hawaelewi kuwa escape is also a wisdom of God that has given to servant of God. Unaona mahali hapa ni hatari, you escape. Mahali hapo unakwenda hapa ni hatari, na this is something that is going to endanger you, escape. God has given us that wisdom. Na kuna watu ambao wanasema, oh, mimi nina kifua, they do ministry in a manner unaona this is something that they could have escaped. Hii ni kitu ambacho wangejiponya nayo, lakini hatari hii imekuja kwa sababu there is no wisdom to escape. Now the other thing is the wisdom of a dove. Dove haipigani. Watu wanapigana, oh, unapigana na mtumishi huyu, unapigana na huyu. We are not called to fight people.
Yes.
The way to live this ministry is not to fight.
Wrong enemy.
The way to live in the wisdom for this ministry is not for you to fight.
Wrong enemy.
Vita ni ya Mungu. Na unaona watu umeanzisha vita hapa, umeanzisha vita hapa, na unamuuliza which wisdom?
Yeah.
Which wisdom are you bring this ministry? This is not the wisdom that Jesus did with this. Watu walipomchukulia mawe alikuwa na escape. Alikuwa na njia ya hakupigana vita. He could not do anything. It is not because he was not powerful. Alipokuwa msalabani, he said he has the power. He could call heaven.
Yes.
Anaweza kuita the whole heaven, God ikakuja akampigania. Lakini yeye hakupigana vita. Lakini angalia sisi tunaofanya huduma siku hizi, vita tunapigana hapa, tunapigana na huyu, tunakuwa na nini? Because what is lacking is wisdom. When you come into the ministry, njia ya kufanya huduma, wamesema sasa sisi tumeitwa na Mungu na wanajiita majina. They go do a lot of things, they do a lot of destruction, wanakuta mambo yao yameharibika, wanaanzisha huduma zinakuwa na shida nyingi. Why? Because unaangalia there is no wisdom. Wanafikiria sisi tumeitwa kupigana vita, wanapigana na huyu, wanapigana na huyu, because there is no wisdom. So Jesus is just laying a foundation kuwa wakati wewe umeitwa Mungu kama evangelism, be wise, know when to escape. No vita zingine don't go, just escape. There are things to escape.
Exactly.
Don't go to fight kila mtu unapigana vita ni za Mungu. Don't go and ufanye mambo kama hayo. Be as wise as a serpent and be as cool as a dove. This is how to do ministry. Otherwise, if you don't minister this way without wisdom, you will not survive. And people have not survived. They did not learn. This is the calling and the mission of God is into a danger zone, and there need to be wisdom. Si kila kitu tu unaamuka kila kitu kupigana na huyu, kupigana na huyu, na serikali hii na kufanya nini. There are things that you need wisdom and direction from God before you get. Hata kama umeitwa, hata kama wewe unakemeanga mapepo na unafanya nini, unafufua watu, there are things that you need wisdom and direction from God.
Yeah.
Amen.
Amen, amen. Powerful. Amen. Barikiwe sana mtumishi wa Mungu. Haya basi tumalizie sehemu ya mwisho. Anasema hivi, jihadharini. Okay, by the way, kama kuna mtu ana swali hapo jamani, mbona mnauliza tena maswali kwa vile ambavyo tunavyoviongea. Anasema ya mwisho, anasema jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao watawapiga. Nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili yangu, kuwa ushuhuda kwao na kwa mataifa. Anasema kwa kuwa lakini hapo watakapowapeleka msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema, maana mtapewa saa ile mtakayosema. Kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Amen.
Amen. Amen. Amina. Hapa sasa Yesu hivi alikuwa anatukumbusha kitu gani? Kuna kitu cha muhimu kweli hapa Yesu anatukumbusha, na kuna jambo la muhimu yaani kuna kitu cha muhimu anatukumbusha na kuna kitu fulani anachotukumbusha tukifikirie na au na tukifikirie, na kuna vitu vingine amesema tusivifikirie. Hebu Yesu anajaribu kukumbusha kitu gani au anaweka wazi mambo gani hapa? Kuna mambo anayaweka wazi na anatukumbusha kitu fulani na anatufundisha vitu fulani. Sijui hapo watu tumejifunza nini na kitu gani unachokiona hapo, kuna kitu kimewekwa wazi, there is an alert. Karibu mtumishi wa Mungu. Lokito, unaona ulikuwa unataka kusema?
Naam. Kwa mstari wa 17, ninaona kwamba bado tunapewa tunaelekezwa jinsi ya kuenenda miongoni mwa wanadamu na yale mateso ambayo wale ambao wamejikana nafsi ya na kufanya kazi ya Mungu watapitia, kwamba watapelekwa kwa mabaraza, watapelekwa kwenye masinagogi na hata watapokea kipigo. Kulingana na historia ya hata wana wa Israeli, maeneo ya kufanya kesi ama mahali pa kufanya hukumu mara nyingi ni kwenye masinagogi. Na sasa katika uhalisia wetu wa sasa wa Kristo wa sasa ni kwamba kimsingi Mkristo lazima atapitia katika kazi yake ya Ukristo na Injili, atapitia changamoto kama hizo. Na pia katika huo mstari wa 18 ni kwamba tutachukuliwa mbele ya maliwali, watu wenye nguvu yani, na kwa sababu ya ushuhuda wetu juu ya kukiri Kristo kuwa ni Mwokozi na kufanya kazi hiyo ambayo Kristo ametuambia kwamba tuenende ulimwengu wote tufanye watu wapokee Yesu. 19, hapa Yesu anatupa matumaini kwamba tusijali na yale ambayo tutasema hata watakapotuchukua mbele ya the authorities, mbele ya wale ambao watu ambao wanahukumu kulingana na sheria za dunia hii. Yesu anasema kwamba tusijali na yale ambayo tutasema, kwa sababu atakuzungumza kwa niaba yetu. Na ninaweza kuunganisha na neno ambalo nasema kwamba nitakuwa pamoja na ninyi mpaka mwisho wa dahari. Wakati Yesu alikuwa anaenda mbinguni, akamwambia wanafunzi kwamba hata kuna sehemu kuna akamwambia kwamba nitawatumia, nikitoka hapa nitawatumia msaidizi mwingine ambaye atawasaidia, na huyu ni Roho Mtakatifu. Kwa hivyo kulingana na maelezo haya yote kijumla kwangu, kwa hawa wanafunzi 12 ambao walikuwa wanatumwa, ni kwamba ni kama sisi Wakristo wakati wa sasa, jinsi dunia yetu ilivyo wakati wa sasa, ni kwamba ni kama ile ile tu ambayo wanafunzi walikuwa, lakini kwa sasa kwetu sisi tunahitaji sasa tujitie nguvu zaidi na tuendelee kufanya kazi hii ya Mungu. Labda nikiongezea, hello?
Yeah, nakusikia. Amen.
Nikiongezea, somo hili ni la muhimu sana. Mimi nikiwa huku kwetu Kenya, mimi ni mwalimu wa somo la dini shule ya upili, na somo hili la wanafunzi 12 tunaangazia sana Injili ya kitabu cha Luka. Tunapofanya exposition of this word, I think it is so beneficial to somebody, a Christian. Even my students, I've been speaking to them on these things, in the academic world and even the spiritual world. So mimi naomba tena nihitimishe kusema hivi kwa sababu simu yangu naona moto inaisha.
Okay, amina, ubarikiwe sana.
Niseme kwamba nimeshukuru sana kuingia kwenye Zoom mara ya kwanza. Panapo majaliwa kesho tutaunganika tena.
Oh, Thursday. Karibu tena Thursday. Amen.
Sasa, okay.
Yeah. Amina. Ubarikiwe sana.
May God bless you.
Amina. God bless you. Amina. Haleluya. Barikiwe sana mtumishi wa Mungu kutoka Kenya. Amen. Yes, haya ameongelea hapo kuna yani matumaini na pia ameongelea kwamba kwa kifupi ni kwamba yani Yesu aliweka uwazi kwamba sisi au hii mission nayowapa is not easy, na ni kwamba anasema yani kuna mambo, kuna vitu ambavyo vitokea, yani vilikuwa viko wazi, sio kwamba watu wengine wanaweza kawa hawasemi ile kweli kwamba okay, what are you going to face, yani ni kwamba okay, kitu hiki unachokwenda kukifanya, this and this will happen to you. Kwa hiyo Yesu alikuwa anaweka uwazi kabisa kwamba katika kazi hii kuna persecution. Anasema hivi yaani kuna kushtakiwa, tena utakuwa accused, false accusation inakuja. Kwa hiyo ukiwa kama Mkristo, false accusation zinakuja sana. Hata sisi mtu mwingine tumeshazipata, unakuta kupata makazini, unapata false accusation sehemu yote, kwa sababu kuna watu wengine anakuchukia tu wewe ni Mkristo. Mimi kuna mahali sehemu fulani kuna watu walikuwa wananichekea na nini na nini, nikawa naona tuko sawa, lakini baada ya muda nakumbuka kuna mtu mmoja akaja akaniambia, hey, fulani, watu sehemu fulani walikuwa wanakuchukia pale kwenye kazi kwa sababu tu ya wewe ulivyo. That's all. Yani mtu mwingine hana sababu ya because as you are, yani wewe ulivyo, yani labda Mungu amekupa, labda umepata fedha au yani vile tu ulivyo, mtu anakuchukia tu. So hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo tujue kwamba tutapelekwa mabarazani, anasema tutapelekwa katika masinagogi, tutakwenda kusutwa. Wewe unakwenda kinyume na dini yetu, wewe unakwenda kinyume na hiki, au wewe hivi na hivi, yani na mambo mengine mengi. Tunaona tukiangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume, tunaona hata Paulo mara kadhaa ameshafikishwa kwenye mabaraza. Tumeona Peter na wenzie huku mwanzoni kabisa walivyojazwa na Roho Mtakatifu wakaanza kuhubiri Injili, walipelekwa magerezani. Unaona? Walipelekwa huko kiamini sehemu nyingi ili kuna nini kushtakiwa. Na kuna kipindi walipigwa mawe. Tunamuona Stefano. Stefano naye alipigwa mawe mpaka kufa. At least hao wengine walipigwa mawe wakakimbia au wakaachiliwa. Anasema kwa hiyo anasema mtachukuliwa mbele ya maliwali na mbele ya wafalme kwa ajili ya Kristo. Kwa hiyo hiyo ni vitu Yesu aliiweka wazi. Unaona? Anasema kwa ajili ya kuwa ushuhuda kwao na kwa mataifa. Lakini anasema namba 19 naipenda, anasema lakini utakapowapeleka msifikiri fikiri. Yaani anasema pamoja na hayo, saa nyingine mtu anakwenda kusema sasa nitaenda kusema nini? Sijui, anakwambia kumbe wewe relax ukiwa unaenda wewe, yani kama mimi naona yani wewe yani unaimba tu, neema imefunuliwa, unaimba zako tu, au ni Bwana ni Bwana ni Bwana ni Bwana, unakwenda anakwambia hamna kufikiria. So unakwenda unafikiria njia nzima, utafute lawyer, umlipe hela nyingi, ufanye. Anakwambia msifikiri fikiri, wewe nenda. Anasema maana saa ile mtapewa mtakayoyasema. Anasema kwa kuwa si nyinyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Kwa hiyo Roho wa Mungu ndio atakayesema ndani yetu. Lakini sasa huyo Roho wa Mungu awe na wewe, awe active na wewe. Kuna watu wengine wanasema mimi Roho wa Mungu ataniongoza, wakati Roho wa Mungu yuko mbali na yeye. Roho wa Mungu akiwa ndani yetu, ni Mungu akiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa kinyume na sisi? Kwa hiyo tukiwa upande wa Mungu, na Mungu atakuwa upande wetu. Kwa hiyo anasema na hakuna kitu kitakachotenganisha na upendo wa Kristo. Je, ni dhiki, ni shida, adha, njaa au mali, hatari, ugonjwa? Hakuna, according to Roman 8. Amen. Amen, amen, amina. Mungu awabariki. Kuna mwingine analo la kuongeza? Haya mchungaji, karibu.
Asante mtumishi. Leo ni siku njema kwa wale ambao wanataka huduma, ambao wanasema tuko tayari. Utayari uko hapa sasa. Utayari umeelezwa, utayari tumeelezwa. Utayari ni kuna chuki, utayari kuna kupelekwa jela, utayari ni kupigwa, na utayari ndio huu. Kwa hivyo hii maneno haya ni muhimu sana kwa wale watu ambao wanataka kutumikia Mungu. Na napenda Yesu kwa sababu mambo yote ameyaweka wazi, aliyaweka wazi na alitendeka. Ukisoma Matendo ya Mitume 5:40 hapo naona wanafunzi wa Yesu, mitume vile aliweza kucharazwa viboko, wakapigwa, wakaitwa kwa mikutano, wakapigwa, wakaumizwa.
Ndio.
Kwa hivyo sasa ni kuwa kuna ushindi. Mwisho hiyo mstari wa 19 inazungumza kuna ushindi pamoja na mambo hayo yote, pamoja na kuchukiwa, pamoja na kuteswa, pamoja na kupelekwa nini, kuna ushindi. Baadaye kuna ushindi. Lakini ushindi huu unapatikana kwa njia gani? Ushindi huu unapatikana kwa mtu ambaye amekuwa, yani you are dead to the world. Kwa sababu anasema don't even think. Wewe unafikiria mtu amekutukana na ukatae kufikiria? Yani msifikirie, don't even think what you're going to say. Unajua ukatafakari kitu kama hicho, sana sana wakati tunapoingia kwenye majaribu, sana sana ndio tunafikiria vile watu, niliona watu wanatafuta vile watatafuta escape, watatafuta lawyer na mambo mengi, na wamefikiria na wametenda, lakini tumeambiwa don't even think. I don't, nafikiria kwa sababu we are too alive. We are not dead to the world. Tumekuwa too alive, ndio maana tunafikiria, tunatenda, lakini Yesu anatupatia a basic principle kwa hizi vita usipigane. Don't even think about it. Don't even think. Usifikirie hizi vita, don't even think about it. Hizi vita ni za Mungu na Mungu atakushindania. Lakini wakati unaingia katika huduma ya Mungu, lazima ujue kuwa kuna vita hatari, lakini vita hizi Yesu ndiye anapigana. Amina, mtumishi wa Mungu.
Amina. Okay, kama hamna mtu mwenye swali, kama kuna mtu mwingine mwenye swali au kuna mtu anataka kuongezea, maana ndio muda umeshaenda. Kama hakuna mtu mwenye swali, Mchungaji Muli, unaweza ukamalizia na ukatukabidhi mikononi mwa Bwana. Karibu tena.
Mimi nataka kumalizia tu kwa wale ambao tuko nao hapa ambao wameamua kutumikia Mungu, na ninasikia niwaambia neno moja ya usiongope. Pamoja na kuwa kuna maneno ambayo Yesu ameongea hapa yanaweza kufanya uongope, kwa sababu maneno haya ya wewe ni kondoo kwa wale na mbwa mwitu hatari, pamoja na kuchukiwa, pamoja na kupigwa, but the reward is big. Nataka kuambia don't fear, because the reward of serving God is big. The glory of God upon your life is greater than anything. Wakati unapotumikia Mungu, sana sana Mathayo hii tukiisoma, kabla hatujafika 42, kuna mambo mengi yata challenge. Yata challenge those ambao wanataka kutumikia Mungu. And you can be challenged usiende kufanya evangelism. Unaweza kuwa challenged hata usitumikie, usifanye kitu kwa sababu unaogopa, ukifikiria mambo haya yatakupata. But I want to tell you, it is possible, it is working, because it is not about you, it is about God in you. Kwa hivyo tufanye kazi ya Mungu. Let's become part of this mission and let us serve God diligently. When these things come, we have a greater God. The Bible says we are more than conquerors. It is not hatred, tulichukiwa, tukafanya mambo mengi, but we also win.
Amen.
Kila wakati tunakuwa washindi. Kwa hivyo it is an encouragement kwa wale watu ambao they feel they have been called to serve God. God wants you.
Amen.
God wants you to go out. God wants you to do ministry. Go out and serve the Lord. Go out and proclaim the kingdom. Go out and cast demons. Go out and raise the dead. Go out and preach the gospel, because God is with you and nothing, nothing will overcome you.
Hallelujah.
Tuombe.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, ni asante kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa neema kuu ambayo umetupatia ili hata tukaweza kushiriki neno lako. Asante kwa sababu wewe Mungu umetujali, umetukomboa kutoka kwa ulimwengu huu wa dhiki. Amani yako ikakuweza kutufikia kwa njia ya msalaba. Baba, leo umezungumza na sisi kuhusu huduma na kuhusu kutumwa na wewe, na ukatupatia safari hii ya kukutumikia na kwa namna gani.
Nakushukuru kwa sababu Biblia inasema walio wako wameushinda ulimwengu, na wewe Yesu uliushinda huu ulimwengu, ulishinda chuki, ulishinda mauti, ulishinda mapepo, ulishinda kila kitu kilichokuja juu yako.
Mm.
Ulishinda, ukashinda mpaka ukashinda katika msalaba, na ukasema yote yamekwisha. Baba, ninaomba neema yako tunapoendelea kujadili neno hili na neno lako la utumishi na huduma, pasije mmoja wetu wa kuonekana kushindwa, lakini tuone ushindi, kwa sababu Biblia inasema aliye ndani yetu ambaye ni wewe Yesu ulioshinda kila kitu, ulishinda hata mauti, basi aliye ndani yetu ni mkuu zaidi ya yule aliye katika ulimwengu.
Mm. Mm.
Baba, tusaidie tu, tupatie ufunuo wa neno hili. Zaidi ya yote tupatie upendo wako wa kutaka kutenda kazi yako, tupatie neema, tuone, tusione tu leo, lakini tuone kesho na tuone ushindi ulio ndani yako. Baba wa mbinguni, naomba damu ya Yesu itulinde, itutetee na itupiganie katika jina la Yesu. Kama vile umesema, tunapoitwa mahali popote kwa ajili yako, na tusifikirie chochote.
Mm.
Hata leo tusikufikirie mambo ya ulimwengu, lakini tukufikirie wewe Kristo, ili chochote tutakapozungumza, mambo tutakayotenda, tutenda kwa ajili ya ukuu wako.
Mm.
Nabariki mtumishi wako Pastor Simbo, nabariki Pastor Rachel, bariki watumishi wako hata Lokito ambaye ameingia leo siku ya leo, bariki watumishi wako ambao wanashiriki mahali hapa.
Mm. Mm.
Baba wa mbinguni, tupatie ujasiri na tupatie neema hiyo uliyokuwa nayo Yesu, ili tukaweze kukutangaza na kukuinua na kubariki na kuinua katika jina la Yesu ninaomba na kuamini.
Yes.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Amen, amen.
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 Haya.
Amen.